ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واكتفى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا. اتقوا الله تبارك وتعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niusie nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah tabaraka wa ta'ala na tujitahidi kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa ni wenye kuhesabika wale wote miongoni mwetu watakaokuwa tayari tu kushika mwenendo aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atuwafikishe katika kuzikanyaga hatua alizotuelekeza kuzikanyaga na kuzipita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, tuko katika mwezi mtukufu Shahrullahi al-Muharram, mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi wa mwanzo katika kalenda ya Hijri mwaka 1448 Hijria, tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Makka kwenda katika nchi ya Madina au katika mji wa Madina kama ilivyo maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Makka anaelekea Madina, anafika katikati ya safari, anageuka kuangalia mji wake anaoupenda, mji aliyozaliwa, mji waliozaliwa wazazi wake, mji walioko jamaa zake, mji ambao amekulia katika maisha yake, sehemu kubwa ya maisha amekulia katika mji huu, mji ambao anaupenda kuliko mji mwingine wote katika ulimwengu. Anasema, ya Makka, ewe Makka, inni la uhibbuk, mimi nakupenda sana. Walau anna qaumi akhrajuni ma sakantu ghayraki, na lau isingekuwa watu wangu kunitoa katika mji huo, nisingekubali kuishi mji mwingine zaidi ya mji wako Makka. Walamma wasala ila almadina, na alipofika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, daa rabbahu qailan, alinyanyua mikono yake akimuomba Mola wake mlezi akisema, Allahumma habib ilaina almadinata kahubbina makkata au ashad, ewe Allah, tupandikizie sisi katika mioyo yetu mapenzi ya kuipenda hii Madina, mji huu mpya tuliohamia, kama tunavyoipenda Makka au kuliko hata tunavyoipenda Makka. Safari na kisa ni maarufu. Leo ni mwaka 1448 Hijria. Safari inatukumbusha kila tunapoingia katika miaka hii.
Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mapenzi ya kupenda nchi tulizozaliwa ndani yake, na hii ni dilala kwamba hubbul watan min al-iman, mtu kupenda nchi yake ni miongoni mwa imani katika sifa na ile anayofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, leo katika Ijumaa biidhnillah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe khutba ndogo insha Allah, tunaielekeza katika aya sura ya 67 aya nambari 12. Iandike katika kichwa, gongo la kichwa chako, nenda kafungue tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, walau upite uangalie namna alivyoongelea na comment yake pale chini. Sura ya 67 maarufu Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aya ya 12 Allah asema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale ambao wanamhofia Mola wao ilhali hawamuoni Mola wao, lakini wanayakini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ndiye aliyetuumba sisi na waliopita kabla yetu, na vile tuvionavyo na tusivyoviona, yeye ndiye muumbaji. Wa huwa al-awwalu falaysa qablahu shay'un wa huwa al-akhiru falaysa ba'dahu shay', yeye ndiye wa mwanzo, hakuna Mungu mwingine, Mola mwingine aliyekuwako kabla yake, wala hakuna mola atakayekuja baada yake. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye al-wahidul qahhar. Watu hawa watakaokuwa na sifa namna hii, Allah anasemaje? Wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wanamhofia ilhali hawajawahi kumuona. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa watu wa aina hii wanao msamaha wa Mola wao na ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Ikhwani, hofu yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwaka umemaliza, tushaambiwa na makhatibu hapa, ni mwaka sasa wa kwenda kutazama tunakwendaje kufanya mazuri zaidi. Ikhwani, kuhusiana na aya hii inatukumbusha kisa kimoja ndicho ambacho kifupi tutaishi nacho katika hotuba yetu biidhnillah. Huo ni ujumbe wetu na namna wenzetu walivyokuwa katika kuonyesha hofu zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yurwa, imepokewa anna sahabiyu Abu Dujana, kuwa sahaba mmoja aitwaye Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu ardah, kana yusalli alfajra, alikuwa akisali sala ya alfajiri khalfa nabii sallallahu alayhi wasallam, nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasali salatu subh, salatu alfajiri. Ukiita jina lolote kilahuma sahih, ni sahihi. Salatu subh, salatu alfajiri, zote ni sahihi. Anasali nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam salatu alfajiri kila leo. Kilichokuwa ajabu kwa huyu sahaba Abu Dujana, thumma yakhruju musri'an ba'da as-salah, waliokuwa wakiliona watu na kustaajabu, akimaliza mtume sallallahu alaihi wasallam kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akimaliza anainuka Abu Dujana, hakuna cha astaghfirullah wala kitu gani, yule anachomoka msikitini haraka haraka. Falahadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa utume akalifahamu jambo lile, akapata habari kuwa kuna jambo linaendelea juu ya sahaba wake ambaye yeye anapomaliza tu kutoa salamu basi hakai msikitini, anainuka. Fasalahu ani sabab, akamtafuta private, njoo niambie wewe kuna shida gani? Waqala lah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Dujana, alaysa laka inda Allahi haja, hivi wewe huna kwa Allah subhanahu wa ta'ala haja zako, huna mahitajio, huna mambo ambayo unayataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Limadha la tantadhir fatad'u Allah, kwa nini husubiri kidogo walau ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kheri za dunia na akhira? Kwa nini unaharakisha kutoka msikitini? Faqala Abu Dujana, akasema Abu Dujana radhiyallahu ta'ala anhu, Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna li jaran lahu nakhla, hakika mimi pale nyumbani ninapoishi naye mpakani mwangu nimepakana na jirani yangu mmoja ambaye anamiliki mtende, mtende ambao unanawiri na kutoa tende zake vizuri. Naye jirani yangu anamiliki mtende mzuri sana pale nyumbani. Nini kinatokea? Tatadalla aghsanuha fi baiti, matawi na yale makacha ya mtende yamemili, yamelalia katika upande wa nyumba yangu. Kisha faidha habbat rihu laylan, upepo wa usiku mji wa Madina ukipiga kweli upepo usiku, basi hutokea kitu hiki, saqata rutabuha indana, zile tende huanguka upande wa nyumba yangu, zinadondokea katika uwanja wangu, haziangukii katika nyumba ya mwenzangu. Fa usri'a li ajma'u rutab, mi hutoka hapa haraka baada ya salamu nikaenda kufanya kazi ya kukusanya zile tende, wa uidahu li sahibi, nikazirudishe kwa yule mwenye kumiliki mtende ule, kabla an yastayqidha atfali ljia, kabla hawajaamka watoto wangu wenye njaa kali, fayakulu min, wakala katika tende za mtende ambao sio milki yangu. Inni akhafu, mimi naogopa, an aqifu baina yaday llah, nije nikasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dakhala fi butuni auladi, na tayari yameshaingia katika matumbo ya watoto wangu, shay'an min alharam, kitu katika haram, kitu katika ambacho sio katika halali yangu, watoto wangu wakakila kitu hicho. Hili ndilo ambalo linamtoa Abu Dujana msikitini haraka nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia haya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah, sisi anatukimbiza yapi? Sisi ummati Muhammad wa zama leo, zama la alasiri, salu saba shabab shabab al-asri, kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalam, wa kam hadithan li khayri al-khalq qad fahimu, wa huwa al-musaddaq ba'da al-wahyi fi al-kalam, والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيام أو كالبدر في الظلم، لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة لحنا ومعنى وتمثيلا بلا كئيب، واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنقم، وفي المقاهي لا تلقى سوى الهرم، وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم، وفي الملاهي ودورا له مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Mshairi anasema waulize vijana wa alasiri hao, waulize salu shabab shabab al-asr, vijana wa zama zetu za alasiri, si alasiri maana ndio mwisho mwisho tena huko. Tuwaulize vijana sisi pamoja na mimi ninazungumza, yanayotutoa ni yapi? Misikitini. Assalamu alaikum warahmatullah. Na mwingine imamu katoa salamu ya kwanza tu, kuna rakaa zimepita, hasubiri imamu atoe salamu ya pili, anainuka, maana yake unatucheza wewe hapo ushafika. Yaani imamu akisema assalamu alaikum warahmatullah, jamaa yuko juu kwa alhamdulillah, yani hasubiri hata imamu salamu ya pili, maana yake yani muda ni mambo ni mengi kweli kweli, pa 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 kiundika, hujamaliza tayari naye katoa salamu, yuko huko kwamba Mungu hatudaiani tena, adhuhuri yako umeiona hiyo, atuonane kipindi kingine. Tuko wapi vijana na hali zao? Huyu linalomtoa haraka sababu yake ni hii, na atakaposimamishwa mbele ya Allah anasema mimi niliogopa jambo hili. Mimi na wewe tunakimbia msikitini kutoka chap, kipi ambacho tunakwenda kujitetea ikawa sababu ambayo inakaribiana walau na hii sababu ya Abu Dujana. Asema mimi naogopa sijakaingia kitu katika haramu katika matumbo ya watoto wangu watakapoamka na njaa wakala zile tende wakati sio mtende wangu. Falamma samia Abu Bakr, aliposikia Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu kuhusiana na jambo hilo, dhahaba ila sahibi nakhla, Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu akaenda mpaka kwa yule mwenye ule mtende, na inasema kuwa hakuwa katika Waislamu. Fashtaraha min, akaenda akaununua ule mtende Abu Bakr, akamlipia pesa ngapi? Nikupe wakapatana, akaulipia. Thumma wahabaha li Abi Dujana, kisha Abu Bakr akamfuata radhiyallahu ta'ala anhu, akamfuata Abu Dujana radhiyallahu ta'ala anhu, akamgaia ule mtende kwamba huu sasa ni mali yako, nimeununua na huu ni nimetoa sadaka kwako wewe. Wa indama alima sahibu nakhla, Baada ya masiku kupita, yule mtu aliyekuwa akimiliki ule mtende hapo awali alipata ile kisa na ile habari ya jambo lililoendelea, taathara biha, akaathirika na hii habari ya hili ambalo limetokea. Wayurwa annahu a'lana islama, na imepokewa katika mapokezi mengine kuwa akatangaza kusilimu kwake, dakhala fi islam, akaingia katika Uislamu kwa sababu ya hiki athari ya kisa na hii habari ya kuonyesha mapenzi yaliyopo baina ya Uislamu na hii habari iliyopo kwa Abu Dujana na wengine. Ikhwani, hiki kisa kinafundisha kitu gani? Qissatun tudhakkiruna, yote tutakayofikiria katika habari za kisa hii kubwa, tudhakkiruna, kinatukumbusha ya kwamba anna alharama la yuqasu bisaghari shay, haramu haipimwi kwa udogo wa kitu, bal bi'adhami alwuqufi baina yaday llah, lakini inapimwa haramu kwa uzito wa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokaa katika masia na munkarat na shahawat na laghawat, tusiangalie ule uchache na udogo wa ile dhambi na masia, dhambi tunayokaa juu yake, tuangalie uzito wa kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo ambalo limejificha nyuma ya kisa hiki cha Abu Dujana. Tuangalie nyuma ya hiki ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametutolea mfano na kutueleza katika Qur'an, illa alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hakika wale ambao wanamhofu Mola wao subhanahu wa ta'ala, ilhali wanafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo na hatujawahi kumuona, watu wa namna hiyo lahum maghfira, wanao msamaha kutoka kwa Mola wao, wa ajrun kabir, na malipo yaliyo makubwa sana. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitunyime katika malipo ya kheri katika dunia hii na akhera. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Ka'b ibn Ujra, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu, kama jaa fi musnad al-Imam Ahmad, kama ilivyokuja katika musnad Imam Ahmad, ya Ka'b, ewe Ka'b, la yadkhulu al-janna, haingii peponi, man nabata lahmuhu min suhut, yule ambaye mwili wake umekuwa na kutengamaa na kuimarika na kuvimbiana kwa chakula, kwa chumo la haramu. La yadkhulu aljanna, haingii mtu peponi mtu wa namna hiyo. Annaru aula bih, moto adhabu ni stahiki kwake yeye mtu huyo. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku vilivyokuwa vya halali. Allahumma arzuqna alhalala walau kana qalilan وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. Ya Allah, tupe vya halali hata kama vitakuwa ni vichache, na utubarikie katika halali hiyo, na utuweke mbali sisi na haramu hata kama kitakuwa ni kingi, kama ulivyoweka mbali baina ya mashariki na magharibi. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wasiru qawlakum aw ijharu bihi innahu alim, innahu alimun bidhati sudur. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha ya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه وخلانه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعلا. اتقوا الله تبارك وتعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز للمتقين. Kwa mara nyingine, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya sala na salamu zifikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Niusie nafsi yangu sawa na kuziasa nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah tabaraka wa taala, tujitahidi kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wale wote watakaokuwa tayari kujipamba na sifa walizojipamba nazo wacha Mungu na hawa ashabu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoona leo katika habari za Abu Dujana. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi kwa sifa alizowapamba nazo waja wake hawa, nasi atupambe kwa sifa za namna hiyo. Allahumma amin. Ikhwani, tukiwa mwisho wa khutba yetu, khutba ambayo inazungumzia kwa yule mwenye kutafuta kichwa cha habari, maana wengine wakiondoka hatujaelewa ile khutba nini. Khutba inazungumza al-ibra, mazingatio jamani, sio udogo wa dhambi, bali ni uzito wa kusimamishwa mbele ya Allah. Waweza kuweka anwani hii. Ibra iliyopo katika maisha yetu sio makosa uzito wake, bali uzito wa kusimamishwa. Sio uzito na ukubwa na udogo wa dhambi, bali ni uzito na ukubwa na utukufu wa yule aliyetuumba sisi na akatukataza na hizo dhambi. Hiyo ndio hotuba yetu katika siku hii ya leo. Kwa yule ambaye amechelewa na wafika sasa hivi, sijui atawezaje kuconnect hiki ambacho tumekizungumza. Masha Allah. Ikhwani, rawa Imam Bukhari fi sahih. Al-Imam Bukhari amepokea katika sahihi yake min hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya sahabi mjalil Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yatiyanna ala nnasi zamanu, itakuja huko mbele, itawafikia watu katika zama ambazo la yubali lmar'u, hatojali mtu. Kipindi kitakuja pale, ilikuwa bado anaambia kutakuja zama huko mbele, sijui kama imefika sasa hivi, mtajibu kila mmoja katika nafsi yake. La yatiyanna ala nnasi zamanun, la yatiyanna, lamu tawkid wa nunu tawkid thaqila, zote ni lamu ya msisitizo ya kutilia mkazo na nun la yatiyanna, kutakuja kufika, yani hakika huko mbele tunaona kutakuja fika zama. La yatiyanna ala nnasi zamanun, zitakuja kufika huko mbele kwa watu zama ambazo la yubali lmaru, hatojali mtu katika maisha haya, bima akhadha min almal, katika kile atakachokichuma katika mali yake, amin halalin am min haram, ni ya halali au ya haramu, twende, itafika wakati huo, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mmoja ni shahidi katika nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, na kila mmoja ni shahidi kwa yale ambayo yanakwenda katika mujtamaa. Leo watu wapo kwenye betting, yupo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqa Rasulullah, alisadikisha haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa almusaddaqu ba'da alwahyi fi lkalam, na yeye ndiyo mwenye kusadikiwa zaidi baada ya maneno ya Qur'ani. Hakuna maneno yaliyokuwa ndiyo namba kushika daraja ya pili kama maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema kweli ile Mtume, vijana kwenye beti haramu, na kama beti ni sunna katika wakati tuishi, mtu kajikausha katulia zake kimya, anamekeka wallahi, inaongozana na kombe la dunia linakuja na mashaka mengi. Nimeingia saluni moja na kwenda kukata nywele Tabata Matumbi, kila mmoja yupo ana kalamu yake. Nikasema subhanallah, watu siku hizi wanafanya bahthi, watu wanasoma siku hizi. Kumbe kwa sielewi, ndio mwanzo mwanzo sielewi, yani watu wanasoma siku hizi, yani Tanzania tunakuwa watu wanasoma, kila mmoja na kalamu, mtu katulia zake, kumbe mtu anaumiza kichwa kwanza, anaongea mwenzake, nini kushtuka, na mwenzake bwana, ile simu moja tu imeniangusha ndugu yangu, kumbe hujakulia. Baadaye naambiwa hii ni vijana wa Kiislamu tumefika katika hali haramun. Ya ayuha alladhina amanu, Allah anasema katika 5:90 Quran sura Al-Maida, enyi mlioamini, innama al-khamru wal-maisir wal-ansab wal-azlamu rijsun min amali shaytan. Pombe, kamari, kuabudia masanamu, kupiga ramli, mashaka yote katika uchafu. Fajtanibuhu, jiepusheni nayo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kinyume chake maana yake ni yule ambaye hatakuwa tayari kujiepusha na haya, ufaulu atausikia redioni. Ndio maana yake. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na atuondoe katika yale ambayo tupo katika maharamati, atupeleke katika taa na zipambe nafsi zetu na uchamungu. Wa fi hilyati al-awliya, na imekuja katika kitabu cha Hilyatul Awliya Ahmad. Mara moja Imamu Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah aliweza kuambiwa lima talinu alqulub. Mmoja akamuuliza katika watu, Imam, ni jambo gani ambalo linaweza kupelekea ikawa ni asbabu ya moyo kulainika, kutokuwa msusuavu wa moyo, moyo ni mgumu. Qala Allah qala Rasul, jitu lilikausha hivi likitoka kama kawaida, linashika kalamu yake kama kwa Barcelona, kama inazindua, yani hajasikia fi dunia, hayupo akhira, wanamsubiri hajafika. Nini tufanye mpaka ipelekee mioyo yetu kuweza kulainika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaweze kufika pale tutakapokuwa tunawaidhiwa. Allah amesema katika Suratul Anfal aya nambari 2, sura ya 8 aya nambari 2, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli ni wale ambao wanapotajwa Allah na habari zake, wajilat qulubuhum, mioyo yao huingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah, zadatuhum imana, imani zao huimarika zikaongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wakamtegemea Mola wao peke yao, hawategemei mikeka yao kuwatoa katika maisha, hawategemei muharramati na mikopo ya riba, hawategemei kufanya ushirikina wafaulu, hawategemei wa ala rabbihim yatawakkalun. Maneno yanasema moyo umekaa ifashe, piga kelele, ukimaliza kama kawaida, mimi nipo nashuka. Mioyo tufanyaje? Imamu Ahmad. Imamu Ahmad akajibu akasema, biakli halal, kwa kula kilichokuwa halali. Sababu ya moyo kupata unyenyekevu na ulaini wake, kuondoka ususuavu, ni sisi kujilazimu na machumo ya halali. Mioyo yetu itapata vipi hivyo ikiwa tunachokula ni vyakula vya haramu? Nimalizie na kauli hii kwa kuwa najua hatupendi kukaa msikitini sana. Qala al-Imam Malik ibn Dinar, Imam Malik ibn Dinar miongoni mwa wema waliopita anasema, la an yatruka ar-rajulu dirhaman haraman, ikiwa mtu yamekupita yote tuliyosema, basi walau umechelewa kufika, ndio umefika sasa hivi, chukua ibara nenda nayo. La an yatruka ar-rajulu dirhaman haraman, kitendo cha mtu kuacha dirhamu moja ya haramu, akiwa tayari mtu kuacha tu dirhamu moja ya haramu. Nilienda kwenye Google nikaangalia ile mambo ya currency, mabadiliko ya hii fedha, wakaandika dirham moja ni kama shilingi 700 hivi na kidogo, kama 700 hivi. Yaani mtu kuacha shilingi 700 ya haramu, mtu atakapoacha kitu hiko, khairun lahu, ni bora kwake yeye jambo hilo, min an yatasaddaqa bi mi'ati alfi dirhama, kuliko atakapotoa alfu dirhamu 1000 katika sadaka. Ibara ahid, narudia, mwingine mmemchanganya. Mmoja atakapokuwa tayari kuacha dirhamu moja shilingi 700 na kama 65 ya haramu, kaacha haramu shilingi 700, jero na ndugu yake 200 na kama kidogo, akaiacha jero hiyo kwa ajili ya Allah, ni bora kwa kitendo hicho kina thamani kubwa kuliko mmoja akifanya nini? Ayatasaddaqa bi alfi mi'ati dirhama, akatasaddaq kwa dirhamu 100,000, maanake 100,000 katika lugha yetu, dirhamu 100,000. Nikapiga hesabu dirhamu 100,000 ni kama milioni 75,145,000, yaani kuliko utakapotoa sadaka ya milioni 75. Milioni 75 unatoa sadaka hiyo. Nani ya kutoa milioni 75 katika maisha yake? Aliweza Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu kutoa mali yake yote, Sayyidina Umar nusu ya mali yake. Sisi buku, ukiitisha buku msikitini, mtu anakuangalia yuko tayari akaibetie. Wallahi ndio hali zetu sisi. Mtu akatoa mali yake nusu ya mali, ngamia 1000 katika vita Sayyidina Uthman bin Affan, wamejaa vyakula, wamesheheni njaa, wanakuja matajiri, tuuzie sisi, tupige bei hapa. Anawaambia hivi vyote ni kwa ajili ya Waislamu na maitamu na armala, watu wale na masakini. Ametoa ngamia 1000. Ya imani hiyo huna, mimi na wewe hatuna hivyo. Buku linatushinda msikitini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumalizie khutba yetu hii na kutufungia maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na imekuja pia katika hadithi nambari 10 kitabu kidogo cha Matnu al-Arba'in an-Nawawiyya, hadithi 40 za Imam an-Nawawi, hadithi ya Abu Huraira amepokea Imam Muslim, ametaja pia katika sahihi yake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu tayyiba, hakika Mola wenu Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa vizuri. Wa inna Allaha ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Na tambueni ya kuwa Mola wenu Allah amewaamrisha nyinyi waumini yale yale aliyowaamrisha mitume wake. Faqala ta'ala, Allah akasema, anasema haya Mtume sallam, ni hadithi sio mimi. Mtume sallam akawasomea masahaba na ndio anatuambia na sisi. Qala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, kuleni katika iliyokuwa vizuri na fanyeni yaliyokuwa mema. Waqala ta'ala, kisha mtume akaendelea kusema na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vilivyokuwa vizuri ambavyo Allah amewaruzuku. Thumma dhakara rajul, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamalizia kutaja habari hii ambayo pia na mimi namalizia kutaja katika hotuba yetu hii. Thumma dhakara rajul, kisha akawapa masahaba zake stori ya kijana ambaye yutilu safar, alikuwa anasafiri jangwani huko, ash'atha akhbar, kachoka vumbi, kajitokea yuko ovyo, taabani, ash'atha akhbar, yamuddu yadaihi ila samaa, yuko katikati ya jangwa, kachoka, haoni pa kutokea wapi, anainua mikono yake, ya Rabbi, ya Rabbi, Mola wangu mlezi, Mola wangu mlezi, anahitajia kuchomoka katika ile jangwa aliyokuwa. Mtume salama anatoa kisa, sio kwamba kisa kiko vile, maana yake unatakiwa ufikirie wewe hapo nini. Umekaa katika jangwa hivyo, unamtaka Allah subhanahu wa ta'ala akutoe katika jangwa hilo. Lakini Mtume akasemaje? Wa mat'amuhu haram. Huyo mtu anainua mikono yuko kwenye jangwa, lakini chakula chake ni haramu. Wa mashrabuhu haram, kinywaji anachokunywa ni haramu. Wa malbasuhu haram, nguo alizozivaa pia ni haramu. Sisemi zile zenye mambo ya beti hivi, nasema hiyo aliyovaa, pengine kanzu yake, suruali yake haramu, yani ile pesa aliyoipata kafanya mambo ya mitikasi, hamna, bila kufanya mapeketi hapo utotoi shehe wangu, yani kafanya pap pap, kampata mtu ndo kaenda kaisha na kavaa malbahu wa ghudhiya bil haram, yani kiwiliwili chake kimetutunuka. Na mwingine ana kitabu, sisemi vitabu vyote kama vya haramu, nielewe vizuri, nikitoka hapa yule shekhe asije tena akakwambia ule vitabu vimekula haramu, la, nimesema kavimba, maana yake kavaa vizuri, unaona mtu kanawiri haramu. Mtume sallam akatuachia swali akasema, fa anna yustajabu lahu, je, nafikiri huyo mtu atajibiwa vipi dua yake? Amekaa kwenye jangwa, jangwa ilete katika imagination nyingine, usilete katika jangwa, wewe jiangalie katika hali uko nayo. Mtu anatafuta mke hapa aoe, bado hajaoa. Mwingine mpaka leo amepanga, anatafuta angalau kumiliki kiwanja chake, yuko kwenye jangwa. Mwingine mpaka leo maisha hayaelewi, yani mpaka anakaa nafasi nife. Mwingine kila mmoja na mambo yake, yuko kwenye jangwa, lakini matamu haram, mashrabu haram, yani ghudhiya bil haram, anna yustajabu lah. Huyo mtu dua yake inapokelewa vipi katika hali ya namna hiyo? Ndio amekuachia hilo swali, tufikirie, maanake tukatengeneze haya. Ikiwa Abu Dujana wale waliokuwa katika khutba ya kwanza aliweza kuogopa tutende zinazodondoka nyumbani kwake, mtende sio wa kwake. Akimaliza mtu salama anatoka haraka baada ya salamu, hafanyi tasbihati, anaokota zile tende anarudisha kwa mwenyewe, anahofia watoto wake wasije wakaamka wakala kile cha haramu. Imani ya namna hiyo sio imani ya mchezo, na sisi tunatakikana kuiga hawa waliopita, kuogopea haramu hata kama kitakuwa ni kidogo cha namna gani. Anasema Imam Muhammad bin Idris, tashabbahu fa in lam takunu mithlahum, jifananisheni hata kama hamkuwa kama hao mnaoambiwa habari zao. Inna tashabbuha bilkirami falahu. Maanake wako Waislamu waambia au masahaba wanaishi kabla masahaba wa Mtume, tashabbahu, wanakwambia jifananisheni yeye, fa in lam takunu mithlahum, hata kama hamkufika kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, hakika kujifananisha na watu wema ndiko kufikia wema, hakika kujifananisha na waliofaulu ndiko kufikia ufaulu, hakika kujifananisha na waliofanikiwa ndiko kufikia mafanikio. Ni sana ikiwa nimezidisha dakika katika hotuba yangu hii, na ikiwa nimezungumza neno ambalo halikuwa zuri katika hotuba hii, Allah subhanahu wa ta'ala nisamehe. Yale niliyozungumza vizuri ni taufiki kutoka kwake, yale niliyoteleza ni katika kasri yangu, upungufu wangu mimi mkubwa nilionao wa ilmu na adab na tawadhu na shetani katika zalilati. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie katika ibada zetu hizi na tuinue daraja zetu fi dunia wal akhirah, tuweke haya katika mizani hasanati yetu siku ya Kiyama. Udhakirukum, na kumbusheni atahiyatu wassalamu ala rasulillah, kumswalia sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe alisema kithirisheni kunitakia sala na salamu katika usiku wa Ijumaa na mchana wake. Usiku umepita pengine hujakaa wala kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala, muda huo hujaupata. Mtu aliyepigana mpaka leo anaitwa Muhammad Khamis, huna habari, upo tu.
Walau muda mchana mpaka sasa hivi pengine hujafanya, ukitoka walau sema Allahumma salli ala Muhammad, kazini Allahumma salli ala Muhammad. Na akasemaje Mtume, man salla alayya marra, atakayenitakia rehema mara moja, sallallahu biha alayhi ashara. Kitendo hicho Allah anakushushia wewe uliofanya hivyo rehema mara 10 zaidi yake. Na nani hataki rehema ya Allah miongoni mwetu? Sote tunahitaji rehema ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arzuqna alhalala walau kana qalilan وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم. ثم تصلي يرحمكم الله.